Mambo yanazidi kuwa magumu kwa Diamond Platnumz. Usiku wa leo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2017 imebainika kwamba Zari The Bosslady amemunfollow Diamond katika mtandao wa Instagram. Ukipitia katika akaunti ya Zari, jina la Diamond Platnumz lilikuwa juu kabisa la wale ambao wanawafollow Zari, lakini sasa hivi ukitype ama huwezi ukaliona jina la Diamond kwamba ni kwa sababu amemunfollow. Kama unataka kuhakikisha, hebu nenda katika watu ambao amewafollow Zari, halafu type neno Diamond Platnumz, hautapata. Utapata account za fan page kadhaa, lakini jina la Diamond Platnumz halipo katika watu ambao Zari anawafollow. Na nimeangalia tu leo mchana alikuwa anamfollow. Nadhani baada ya zile Snapchat za Hamisa ambazo utazifahamu baadaye, tunakuja na mjadala mrefu pamoja na Baby Sky, utaelewa zaidi kuhusiana na hizo Snapchat, lakini hizo nadhani ndo zimetrigger kumfanya Zari amunfollow mpenzi wake Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi mpaka ninavyoongea hapa ni kwamba Zari hamfollow tena mpenzi wake Diamond Platnumz, lakini ni tofauti kwa Diamond. Yeye Diamond bado anaendelea kumfollow Zari The Bosslady, na hiyo inamaanisha kwamba hali imekuwa ngumu sana upande wa Diamond Platnumz. Zari ana hasira kubwa kwa Diamond na pengine itakuchukua muda mrefu sana kuweza kumsamehe kwa kile ambacho kimetokea. Kile ambacho kimetokea ni kwamba Diamond amekiri kwamba amezaa na Hamisa, na Hamisa sasa hivi amekuwa proud kuelezea namna ambavyo amefurahi kuzaa na Diamond, na mtoto wake sasa hivi amebadilishwa jina, anaitwa Prince Dylan, jina ambalo limetolewa na Diamond mwenyewe. Kwa hiyo kuna vita vinaendelea, hivyo vita utavielewa zaidi baadaye katika mjadala unaokuja utakuwa mrefu zaidi, na wewe pia utakaribishwa katika safu hiyo uweze kutoa maoni yako. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mengi zaidi.